Baada ya kuingia chumbani, akaniamuru mimi nianze kuvua nguo nibaki uchi wa mnyama. Baada ya hapo ndo akaanza kumwamuru Mwarabu avue nguo naye aniingilie mimi kinyume na maumbile.
Tupo uchi yani, wamevua nguo zote yani. Wachina alivyoingia kwenye chumba mle, kaambia rafiki, piga hii mani ipo, wakatoa burunguti la hela wakawagia washikaji wa polisi. Wa polisi walivyoona maburunguti ya ndo wakapamba moto kweli yani.
Hiki ni kiwanda cha Hongwei International Limited kilichopo nje kidogo ya mji wa Mafinga katika mkoa wa Iringa. Ni sehemu muhimu kwa vijana hawa ambao kila siku walifika hapa kujipatia mkate wao wa kila siku na waliajiriwa kwa zaidi ya miezi 7 hivi. Lakini sasa kiwanda hiki kimekuwa sehemu ya kumbukumbu mbaya iliyobadilisha mwelekeo wa maisha yao. Walikuwa wakihudumu kama mafundi katika kiwanda hiki cha uzalishaji wa Marine Boards kinachomilikiwa na watu kutoka Uchina na kutuhumiwa kuiba mashine moja pamoja na lita 20 za mafuta. Kipigo, mateso na maumivu walioyapata wakiwa mikononi mwa polisi yamewafanya wabubujikwe na machozi yasiyofutika milele.
Sisi tulichukuliwa kutoka sehemu zetu za kazi na kupelekwa pale kituo cha Mafinga, na unyama ule ndio ulifanyika pale. Polisi walitupiga, walituzalilisha pale kwa kutufanya tu, wenzangu walifanyiwa mpaka wakaambiwa waingiliane kinyume na maumbile, na mimi nikiwa shahidi, nikiwa nashuhudia, nikiwa katika hicho chumba cha mateso. Wachina walikuwepo mle, ndio walikuwa kama vile wanatoa oda kwa wale maaskari kuhusu kuteswa. Tumeteswa mle, tumevuliwa nguo, watu wamenyolewa nywele kwa kutumia msumeno.
Sasa wakaamuru wachukue zile nywele wao wenyewe, wakawa wanaziingiza sehemu zangu za siri na mti.
Sasa baba akaambia vua nguo njoo. Nikamwambia Mwarabu usitii hiyo amri. Mwe nani? Nikamwambia nimwambia Mwarabu usitii hiyo sio amri halali ya polisi. Na kisema kitendo hicho ukifanya kitatumika dhidi yako mbele ya sheria. Usikubali mtu hapa. Wakasema unamzuia, unamzuia Mwarabu unagoma, unagoma. Wakasema mimi siku kama anaogopa kaza, anavua, akaanza kuvua na ni jacket sababu kule mazingira baridi sana kule nani Mafinga. Akavua jacket. Nikamwambia kwamba usivue nguo, usikubali, hiyo sio amri halali. Wakasema fanya bushiroya, ndio bushiroya, ndio bushiroya. Nikamwambia hivi usije una akili. Hivi ni askari au ni muhuni? Inawezekana ni vitu vya kihuni hivi usimamie mbele ya wawekezaji hapa. Kwa hiyo vijana wanavyokupa hivi. Ndio fanya vitu vya kihuni vya namna hii hapa. Unadhalilisha watu weusi wenzako, Watanzania wenzako, wa binadamu wenzako katika kiwango hiki, kisa nini? Hata kama interrogation, unafanya interrogation serious kiasi hiki kwa uhalifu upi uliotokea?
Walikuwa vijana watano waliofikwa na mkasa huo, ambapo si athari tu za kimwili, lakini kumbukumbu ya matukio hayo yamewaathiri pia kisaikolojia.
Nikiona tu askari kwanza saa hizi napata hofu. Sawa. Maana sijawahi kukamatwa na askari.
Na ndio maana hata nilivyotoka kule kituoni, yani baba nikiona tu defender yani napata yani kama napata uchizi fulani hivi, yani nataka nikimbie, na muda mwingi najificha, yani nikiona tu askari barabarani najificha.
Vijana hawa wananiambia kitendo walichofanyiwa walikuwa pia wakirekodiwa na hata video zao kusambaa. Kwa sasa wamekuwa wakinyoshewa vidole na kutoaminika katika jamii na makampuni kadhaa ya uzalishaji.
Kila ninapoenda kuomba kazi wamesambaza picha kwenye picha yangu. Kila ninapoomba kazi nakataliwa kwamba wewe mwizi, wewe mwizi, wewe mwizi.
Watetezi TV ilifika kwa wamiliki wa kiwanda hiki ambao ni Hongwei International Limited, ambao ndio wanaotuhumiwa hasa kuhimiza kufanyika kwa matendo hayo yanayokiuka katiba ya nchi pamoja na haki za binadamu.
我会送你们去警察局。然后呢，他们没有承认，我就把他们送去警察局。然后呢，一切他到底有没有偷东西，我会交给警察来审判。
Na anasema hiyo kitendo baada ya kutoka kwamba vitu viliibwa, yeye kwanza aliwaita kama kweli mmeiba hivyo vitu, tunaomba fanyaje, mrudishe hivyo vitu. Wenyewe akurudisha. Yeye alifanya aliwapeleka kule polisi, kwa sababu polisi ndio wataweza kufanyaje, kuuliza kuna nini, kufanya uchunguzi wao kuhusu swala huo wizi.
Hata hivyo, ripoti iliyotolewa katika hospitali ya Mafinga inaonyesha vijana hawa kupigwa pamoja na kupata majeraha katika sehemu zao za siri. Polisi ambao wananyoshwa vidole kutekeleza kitendo hiki wanasema jambo hili bado wanaendelea na uchunguzi.
Ni sahihi ndugu mwandishi wa habari, nipokea malalamiko kutoka kwa Ambrose John ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa Hongwei International Company, akilalamikiwa kwamba amedhalilishwa, amepigwa na kuchukuliwa picha. Mimi kama kamanda wa polisi nilichukua hatua za kumwagiza RCO afungue jalada ya uchunguzi. Mpaka sasa hivi upelelezi unaendelea. Naomba niseme tu kwamba baada ya upelelezi kukamilika tutatoa taarifa kamili juu ya malalamiko hayo.
Joseph Gandye, Watetezi TV.